Mheshimiwa Sheha, upo sasa?
Naam mheshimiwa. Nipo kiongozi.
Naomba sasa niwe nikutupie la kwako.
Naam. Naam.
Mheshimiwa Sheha, fedha ambazo za serikali zilizolazwa katika maeneo haya kwa kujenga skimu hii ya umwagiliaji ni fedha nyingi sana.
Ndio.
Dkt. Mwinyi kazitoa
Najua hizo ni nyingi sana.
hizi fedha hizi, kila maeneo watu wanahitaji fedha. Mimi jimboni kwangu, maana waziri na jimbo, jimboni kwangu hizi fedha mimi nilikuwa nazihitaji, mimi sina bonde la umwagiliaji maji, lakini kule sasa hivi mimi nataka nijengewe bandari na shule zinavujisha, yaani watu mpaka hivi nakwambia kuna shida ya maji.
Ni kweli. Ndio. Sawa. Ni kweli. Ni kweli. Kweli.
Fedha hizi ningezipata jimboni kwangu mimi, hayo matatizo yote yamekuwa yameondoka, singepunguza.
Tungepunguza.
Nina uhakika kwamba kila kitu ningeweza kurekebisha kwa yale kila ambayo Mwenyezi Mungu kajalia kwa mapenzi makubwa ya serikali, imeona kwamba fedha hizi haiwezi kuigawanya kila sehemu.
Asante sana mheshimiwa, asante sana. Tumepata sisi.
Commitment ya serikali ni kubwa kwa wananchi, imeziwekeza katika eneo hili la bonde la Mlemela.
Asante sana. Bonde la Mlemela. Asante.
Kazi iliyobakia ni kwamba tumegundua ujanja nani, ubadhirifu ambao tabia ambazo si za hazifurahishi.
Kama zipi mheshimiwa?
Wananchi waambieni kwamba miundombinu hii, mifugo yako chini ya Wizara ya Kilimo na hichi kilimo kiko ndani ya wizara hiyo hiyo moja.
Najua hivi. Kwa wizara ni kweli mheshimiwa.
Kwa hiyo kilimo maana yake mfugaji na mkulima, hawa wote baba yao mmoja, na ndio baba yao ndio mimi naongoza wizara.
Ni ndugu hao. Inshallah.
Kwa hiyo si jambo zuri hata kidogo ukagundua kwamba miundombinu hizi za fedha nyingi zilizokuwa zimewekezwa, tunakuta kwa watu wanafanya mzaha kwa kupitisha mifugo, kwa kuchungia mifugo katika maeneo haya.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Sheha, wewe ndio msimamizi ambao unawakilisha serikali ndani ya sheria yako, naomba hilo lisimamie.
Ni kweli. Inshallah, na kwa bahati wakulima wapo watasikia.
Ukishindwa kulisimamia mheshimiwa, ninachotaka kuambia, mimi niko wizara hii, lakini waziri wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, waziri mwenye dhamana ya kwako wewe, mimi namfahamu hadi kwa.
Ndio. Ndio. Nakubali hivyo. Ni kweli mheshimiwa.
Na bahati nzuri na mimi nishakuwa bosi wenu huko ndani.
Na mpaka sasa bosi wetu.
Nilikuwa na bosi. Na huku pia mkuu wa mkoa namjua ambaye ana nafasi yako wewe.
Ni kweli mheshimiwa.
Na kuomba isije kafikia hatua hiyo. Mheshimiwa Sheha, pamoja na kamati zako, naomba rasilimali hii kubwa ambayo tumepewa, naomba wananchi tusaidiane kazi hii.
Naam. Nashukuru. Na wananchi wapo wasikia.
Faida yake ni kubwa. Hatutegemei mje mvune tena kwa kutumia bahasha.
Asante sana mheshimiwa.
Tunataka sasa mulete magunia ya kuvuna mpunga.
Naomba dua mheshimiwa.
Ndipo mambo yatakuwepo. Mwisho wa siku hata na waziri akisema anakuja kutembelea maeneo haya, unafikiri nitanuna mimi ukiona
Anapata mapole ya mpunga.